Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kilio cha Harmonize kuendelea kukaa single kimekuwa ni kizito mpaka sauti imebidi iweze kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Najua pia wewe ni sehemu ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kusikia kila ambacho Harmonize amekiongea. Anateseka kuishi maisha single kila siku, kuamkia viporo, ndugu yangu, sio kitu cha kuzoeleka. Mimi kazi yangu mara baada ya kuweza kukutana na hili ningesema sina budi kulisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, na niko na story kamili kwa kila ambacho Harmonize ameweza kukizungumza. Kama bado huja subscribe na kuwa sehemu ya familia ya HAS_BILLION, hebu fanye hivi then tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kulalamika na kueleza ni kwa namna gani ambavyo anateswa na upweke wa kuishi peke yake, wa kukaa peke yake, wa kuwa ni sehemu ya watu ambao wanajitandikia kitanda, wa kuwa ni sehemu ya watu ambao chai ya asubuhi siku hizi kuna mbinde kidogo, lakini pia kuhusiana na mlo wa mchana sometimes inakuwa ni shida, sio kwa sababu hana pesa, ni kwa sababu ubize wa kazi unamfanya muda mwingine ajikute inakuwa ni ngumu sana kuweza kuhimili ratiba nzuri za kupata chakula kama ambavyo tumekuwa tukizoea kwa upande wake yeye kuweza kupata mlo kamili kwa wakati, chakula kwa wakati, lakini pia mapochopocho kama kawaida kwa wakati na vitu vingine vyote ambavyo mara nyingi wale ambao wanapambana na maisha haya huwa wanavipata pale ambapo wanakuwa na wenza wao ambao wanathaminiana, ambao wanakuwa nao kwa pamoja, lakini zaidi wale ambao wanakuwa wanaishi kwa pamoja. Harmonize tokea ameachana na mrembo Sarah ambaye ni sehemu ya warembo ambao wameiacha alama nzito, mpaka alama yake imebaki kwenye mkono wa kulia wa Harmonize, kwenye upande wake wa eneo la mkono ameweza kuiacha tattoo ambayo mpaka leo hii ni remarkable, na Harmonize anatambua mchango wa Sarah, ndiyo maana mpaka leo ameshindwa kabisa kuweza kuiondoa ile tattoo, kwa sababu Sarah ni sehemu ya maisha ya Harmonize na Sarah ni maisha halisi ya Harmonize. Harmonize ameweza pia kutukumbusha kidogo maisha halisi ambayo amepita nayo kipindi yupo na mrembo Kajala Frida, moja kati ya warembo wapambanaji, moja kati ya warembo pia ambao waliwahi kupita kwenye maisha ya Harmonize, na Harmonize pia akaiandika historia ya kuwa sehemu ya watu ambao walishawahi kufanikisha ndoto za kuingia kwenye mahusiano na Frida wa Kajala. Ameposti hii picha ambayo unaweza ukawa unaitazama pamoja na mimi, picha ambayo inamuonesha akiwa amefungua oven, akiwa ameenda jikoni, sehemu ambayo ni ya maandalizi kwa ajili ya chakula, na kisha Harmonize akiwa ametazama kile ambacho kipo ndani na kuona haoni kile ambacho alikuwa amezoea kukiona enzi anakaa na warembo wake ambao sasa hivi hayuko nao tena. Ameposti video hii zaidi ya mara moja. Mwanzoni aliposti na sasa hivi pia ameiposti kuashiria kwamba bado anaumizwa na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, kile ambacho ni kitu ambacho hata wewe ambaye hauko kwenye ulimwengu wa mahusiano huenda ukawa pia na wewe unakumbana nacho. Ameandika ujumbe huu hapa ambao hatuna budi kuusoma kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Single life da ni kushindia viporo tu, yani da. Akachia emoji ya kusikitika na akachia pia emoji ya kujicheka, emoji ya kutabasamu, tabasamu fulani ambalo najua wana HAS_BILLION sio geni sana kwa upande wao. Single life da ni kushindia tu viporo da se. Akachia emoji pia ya kusikitika na baadaye pia akaishindia emoji vile vile ya kuweza kucheka. Lakini pia Harmonize kuweza kuishia hapo, mwana HAS_BILLION alienda mbali zaidi na kuweza kushia pia sisi tuweze kuona kile ambacho anakipitia. Alishia pia video ambayo unaitazama hapa, nimekuachia video mbili zote kwa pamoja. Video ya kwanza ikiwa inaonyesha emoji zile mbili, single life da, then akaachia pia emoji ya kusikitika na emoji ya kucheka, ni kushindia viporo tu. Ikawa ni moja kati ya video ambazo nilikuwa nimezipokea kwa ajili ya kumwona HAS_BILLION. Lakini pia baadaye aliweza pia kuachia hii ni video ambayo ameandika single life, akaachia na kaemoji ka kusikitika, na then baadaye akawa anatuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anafungua hapa na kuona kile ambacho kiko ndani. Hatujui kama amekiona ama kama hajakiona, lakini o in o alikuwa ameingia jikoni kwa ajili ya maandalizi ya chakula ili aweze kuendelea pia na maisha mengine pia ya hapo baadaye. Unajua, mara nyingi Harmonize amekuwa ni mpambanaji ambaye siku na mchana tunamwona namna ambavyo anapambana, anakesha studio, anakesha location, anakesha site, amekuwa akikesha pia sehemu nyingine kwa ajili ya kuwafariji watu wengine. Amekuwa ni mpambanaji wa design hiyo. Inapotokea akarudi majira ya usiku nyumbani, wale ambao tunafanya kazi majira ya usiku, ni rahisi sana kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo njaa huwa inatutandika. Kwa hiyo unaweza ukakuta majira ya saa 9 za usiku njaa inamtandika, inambidi aingie jikoni kuweza kuangalia kama kuna chochote kile ambacho kinaweza kikapatikana na kuweza kuipunguza njaa. Na ni moja kati ya vitu ambavyo ameamua kushare na sisi kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo single life sometimes inaumiza, lakini pia sometimes inamchanganya. Na ikumbukwe Harmonize ameingia gym this time. Harmonize amesikia kilio cha wana HAS_BILLION, wale ambao walikuwa wanasema kwamba sasa anaenda kufikia nusu ya Peter Msechu. Sasa hivi ameamua kuweza kulipunguza hilo na ameamua pia kuingia gym, na kuna video ambazo ameshashare na wana HAS_BILLION, ameshaziona zilizokuwa zinamuonesha Mwijaku pamoja na Harmonize wakiwa wameingia gym kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa na mambo yanakuwa vile ambavyo wao walikuwa wamevipanga. Lakini pia amefanya hivi, ametuweka karibu na update kuhusiana na swala la mahusiano ya kwamba huenda kuanzia leo tukategemea kuona jambo lingine jipya likiwa linajitokeza kwenye maisha yake, wakati single life ikiwa inamtesa. Leo hii ameweza kushare na sisi namna ambavyo maisha ya kuendelea kuishi single yanavyosumbua mwana HAS_BILLION. Mimi nimeipata hiyo nikasema sina budi kuweza kushare na wewe, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Iko hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Iwapo ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili mimi niendelee kukuletea habari mara baada ya kusogezea hii ya Harmonize kushindia viporo, lakini pia namna ambavyo maisha ya single life yanavyotesa watu wengi akiwemo na yeye pia. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story nyingine ambayo inakupita mara baada ya kuweza kukuweka karibia na hii update ambayo nimeweza kuipokea muda huu. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.